Ni majira ya mchana ya Aprili 28, 2025, wanahabari mkoani Mara wanafika shule ya sekondari Igwe iliyopo Nyamongo, halmashauri ya wilaya ya Tarime vijijini hapa mkoani Mara, ambapo mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Gowele akiwa mgeni rasmi katika kukabidhi vifaa kadhaa vya elimu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi ndani ya jimbo la Tarime vijijini linaloongozwa na Mwalimu Mwita Waitara ambaye na yeye kitaaluma ni mwalimu wa somo la Basic Mathematics. Meja Gowele akizungumza katika hafla hii fupi alisema,
Ambao mlisema ninyi wenyewe wanafunzi, naye akaahidi kwenda kulishughulikia na amelifanyia kazi. Hebu tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa. Leo kanituma kwa niaba yake nije nikabidhi vitabu hivi hapa, ambapo tuna vitabu vya aina tofauti tofauti. Kuna vitabu vya geography ambao ni human geography vitabu 100, practical geography vitabu 100, physical geography vitabu 100, history vitabu 100, na vitabu vya Kiingereza, Kiingereza 1 na Kiingereza 2 vyote 35 35. Lakini tuna history vitabu 100, tuna vitabu vya Kiswahili vitabu 45, Kiswahili 1, Kiswahili 2 tuna vitabu 45, tuna general study vitabu 100. Jumla ya vitabu hivi ni vitabu 760. Haya ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Alilifikisha kwake naye akatoa maelekezo. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ni kwa nini amefanya hivi? Ni kwa sababu ana upendo mkubwa sana na ninyi wanafunzi wake. Na hapo wanafunzi wa A-level wote ni wa kike, si ndio? Kwa hiyo katika utaratibu wake kuwawezesha watoto wa kike kufikia malengo na ndoto zake, Mheshimiwa Rais hakutaka kuchelewa baada ya kufikishiwa changamoto na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na akajibu, ameleta vitabu 760. Hebu tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia niwapongeze wadau wa maendeleo ambao tunafanya nao kazi pamoja katika maeneo haya kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ndugu zetu wa Kayson Company ambao baada ya kupelekewa changamoto na wao wakatoa photocopy machine. Hebu wapigeni makofi. Tunahitaji wadau kama hawa ambao wanachangia shughuli mbalimbali za maendeleo, ambao wanaunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba inakwamua hizi changamoto zote ambazo zinawakabili ninyi wanafunzi. Si tuko pamoja eh? Kwa kupokea vitabu hivi vyote vyote na pamoja na photocopy machine vinakuja kwa ajili yenu ninyi, kuboresha elimu yenu, kuboresha ufaulu wenu, si ndio eh? Wajibu wenu nyinyi kusoma. Ni nini? Kwa bidii. Ongezeni kwa bidii. Yawezekana ukawa unasoma lakini usomi kwa bidii. Wajibu wenu kusoma kwa bidii na kuhakikisha mnatimiza ndoto zenu. Hii sio kwa manufaa ya wazazi, sio kwa manufaa ya mwenyekiti wa bodi, sio kwa manufaa ya mwalimu, ni kwa manufaa yako wewe mwanafunzi. Si nimeeleka vizuri? Kwa nini matarajio yetu? Matarajio yetu kuona kwamba mmeboresha ufaulu wa kwenu ninyi wenyewe kwa kupata vitendea kazi hivi. Na niwaombe tuvitunze sana vifaa ambavyo mmepewa leo. Tumekuwa na changamoto kubwa ya vitabu, au uongo jamani? Na ndio maana mkaomba. Sasa leo mmeletewa. Tunahitaji vitabu hivi muvitumie ninyi, lakini pia na wadogo zenu. Ninyi baada ya kuondoka wavikute vikiwa salama, havijachanwa chanwa, havijachafuliwa. Kwa wito wangu kwa walimu, tukasimamie vifaa vizuri. Mwenyekiti wa bodi, hatutarajii baada ya mwaka mmoja au miezi kadhaa tunakuja hapa vitabu vimechanika, Vitabu havieleweki. Na ndipo mwanzo tunaanza kujifunza kutunza rasilimali za nchi. Ukishindwa kutunza vitabu ambavyo vinakusaidia wewe mwenyewe, maana hata kesho ukienda kuajiriwa au ukaenda kujiajiri hutaweza kutunza rasilimali za nchi au za kampuni utakayoajiriwa. Kwa hiyo tutaanza kuwapima kuanzia hapa. Na kwa kuwa mlikuwa na uchungu na nyinyi mkasema, naamini mtavitunza hivi vitabu. Si ndio jamani? Kwa hiyo tutapokea vitabu nitakabidhi, lakini niwaombe sana mumwakilishe Mheshimiwa Rais vizuri. Mmeona alivyojibu kwa haraka, si ndio? Ana shule ngapi nchi? Ni nyingi sana. Kwa nini tarehe 18? Leo tarehe ngapi? Baada ya wiki mbili Mheshimiwa Rais amejibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amepeleka ombi na vitabu vimekuja. Si ndio jamani? Kwa sababu ana machungu na ninyi, ana upendo na ninyi. Kwa hiyo tunatarajia mtamwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais. Anachotarajia yeye kukiona ni ufaulu mzuri, ufaulu wa kiwango cha juu. Mheshimiwa Diwani ameongea, mwenyekiti wa bodi ameongea, afisa elimu mkoa ameongea. Yote haya yanakuja kwenu. Yanakuja ninyi ambao ndio wakusudiwa. Kwa hiyo kama mlivyoahidi, hatutarajii kuona division 0, division 4, 3 na kama mlivyoazimia na 2 mnaifuta, si ndio? Wangapi wanasema tunafuta 2, 3, 4 na 0? Nyosha mikono juu. Hicho ni kiapo mmeapa, ni ahadi mmetoa. Ukikiuka kiapo chako nini kinakuja kutokea? Laana, si ndio? Lakini mkifaulu ninyi peke yenu bado hamtengenezi jina zuri la shule, si ndio? Tunatarajia ninyi mtawasaidia wadogo zenu kunyanyua ule ufaulu wao ambao uko chini, wasichafue sifa au jina la shule. Kwa kupitia elimu hii mtakaopata, kupitia vitabu hivi, tunaamini ninyi mkiwa kama wakubwa dada zao mtawaongoza vizuri wadogo zenu, kuwapa misingi na maelekezo mahususi ili na wao waweze kuboresha ufaulu wao kama ambavyo imeelezwa.
Meja Gowele aliishukuru kampuni moja ambayo ilijitolea mashine ya kutolea nakala ambayo na yenyewe ilikabidhiwa shuleni hapo.
Afisa elimu amesema matokeo mara ya mwisho yalikuwa mabaya, si ndio?
Katika hali ya kusikitisha, shule hii ambayo ipo umbali mchache na mgodi wa madini, wanafunzi wake wa kidato cha kwanza hadi cha nne hawali chakula cha mchana shuleni.
Wanawachagulia, wanaweka doa.
Meja Gowele alikasirishwa na jambo hili na alisema kuwa ni jambo la aibu na fedhea kama shule hii iliyopo jirani na mgodi alafu wanafunzi wake hawali chakula cha mchana shuleni.
Muwaelekeze vizuri kwa kupitia kwa kweli pengine wamekuwa na changamoto mbalimbali, lakini kuombe mwenyekiti wa bodi pamoja na madiwani mko hapa ambao ni wenye viti wa kamati za maendeleo za kata, mwenyekiti wa kijiji, na taarifa hapo watoto wapate chakula shuleni cha mchana. Uongo kweli? Nyamongo nayejua mimi yenye uchumi mkubwa, haiwezekani watoto wasile chakula shuleni. Hayo ni maelekezo ya serikali. Sasa niwaombe mwenyekiti wa bodi, sitaki nisikie kuna mtoto hapati chakula shuleni. Na ndio maana matokeo yamekuwa finyu, matokeo yamekuwa mabaya, ni kwa sababu sio wenyewe hatujawajibika kama wazazi. Fanyeni vikao vya wazazi. Hawa elevu wanakula shuleni, si ndio? Na ndio maana muona ufaulu mzuri. Kwa nini hamwezi kujifunza kwamba sasa tubadilike? Na nilitoa maelekezo mwezi uliopita, nisisikie kuna shule kuna mtoto hapati chakula shule, lakini hamjatekeleza. Tutatafuta mchawi. Mchawi yuko wapi? Ni sisi wenyewe wazazi. Kwa natembea kwenye vikao vyenu na mwenyekiti wa bodi, kaeni na wazazi wote. Natoa mwezi huu wa 4, unapoanza mwezi wa 5, nisisikie kuna mtoto hapati chakula shuleni. Nayo ni maelekezo na nilishatoa, sitaki kurudi nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, viatu vyako vitakuwa vikutoshi kama watoto wale chakula shuleni. Mwenyekiti wa bodi, viatu vyako vitakuwa vikutoshi. Walimu kazi yao ni kufundisha. Sisi viongozi wenye viti wa vijiji na vitongoji, ndio wajibu wetu mkubwa kuhamasisha watoto wapate chakula shuleni. Na mimi katika hilo nachangia shilingi 100,000 kuchangia chakula cha watoto. Nitakabidhi kwa mkuu wa shule. Sababu haiwezekani nitoa maelekezo yasitekelezwe. Sasa tuone mzazi ambaye hatatekeleza. Hapa tunajishughulisha na madini, uchimbaji wa madini, si ndio? Tunashindwa ni kununua chakula cha watoto shuleni. Na wakati mwingine mwenyekiti wa bodi, Ita wazazi wote, kaa nao hapa kuanzia asubuhi hadi jioni. Wasinywe maji wala wasionje chochote. Waone ule uchungu ambao watoto wanaupata. Na ndio maana matokeo yanakuwa mabaya. Tusitafute mchawi. Na changamoto ya mabweni hapa, Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha. Kuna bweni linajengwa hapa. Niagize halmashauri. Mkurugenzi yuko hapa. Tengeni fedha kukamilisha ile jengo. Lakini pia muwe na mkakati wa kujenga bweni jingine kwa idadi ya wanafunzi ambao. Lakini wenye viti wa vijiji vinavyozunguka hii shule ambao watoto wenu wote wanasoma hapa, tuna fedha 1%. Nilitoa maelekezo mkae madiwani, mfanye maamuzi ya kujenga bweni kupitia fedha ya 1%. Kuna kijiji kina mpaka bilioni 2, bilioni 1 kwenye akaunti, alafu watoto hawana bweni. Kuna maana gani kuwa na hiyo hela? Wenye viti wa vijiji, tuache ubinafsi. Tuache ubinafsi. Fedha nyingi mnaingiza kwenye posho za vikao, zinaisha. Watoto hawana bweni. Watoto wanalala kwenye maktaba, au uongo? Leo tunataka tupate ufaulu bora. Watoto ni wa kwetu sisi wenyewe, ni kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Kwa ni waagize madiwani kwenye ODC zenu mkakae, muangalie kwa kushirikisha vijiji vyenu ambavyo vinapata 1%. Jengeni bweni la kisasa hapa, tena zuri kabisa. Mimi natarajia hapa mtajenga bweni ambalo halijawahi. Tusikae tukaisubiria serikali peke yake, serikali kuu ilete fedha, wakati vijiji vinapaka bilioni 2 kwenye akaunti. Haiwezekani. Tutakuwa tuwatendee haki hawa watoto, hatuwatendei haki. Kwa hiyo ni matarajio yangu madiwani kwenye ODC zenu pamoja na wenyeviti wa vijiji hapa mkajadili namna ya kufanya hilo jambo. Tunataka tuone bweni la kisasa. Leo wadau wanatuletea, wadau wa maendeleo wanatuletea photocopy. Mheshimiwa Rais amepewa siku wiki 2 tukaleta vitabu. Sisi tunachelewa kufanya maamuzi. Ni mwezi wa ngapi nilielekeza watoto wapate chakula shuleni? Mheshimiwa madiwani.
Januari.
Januari nimetoa maelekezo. Mpaka leo watoto hawali chakula. Tunawanyanyasa wale watoto. Na tusitarajie kupata matokeo chanya kama watapata chakula. Tusiwaachie walimu wahangaike na watoto. Walimu kazi yao ni kufundisha tu. Mwenyekiti wa bodi, kaa na wenyeviti wa vijiji, kaa na wazazi, tufanye maamuzi hapa.
Baada ya zoezi hili hapa shuleni, dada mkuu Lucia Lazaro Nation aliishukuru kwa niaba ya wenzake kampuni iliyotoa mashine ya kutolea nakala, lakini pia alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa vitabu karibu 760 kwa shule hiyo.
Anza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Lucia Masau Nation, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari Ingwe, pia ni dada mkuu wa shule hii. Kipekee kabisa na kila sababu kumshukuru kwa niaba ya wanafunzi wote, na kila sababu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada huu wa vitendea kazi hivi alivyovitoa mahali hapa. Kwa kweli mwanzoni tulikuwa tuna adha kubwa ya vitabu, ulikuwa hamna vitabu, kwa kuna vitabu pekee kwa ajili ya walimu kufundishia. Lakini sasa hivi tumepokea vitabu zaidi ya 700. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada huu. Pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wadau wa maendeleo ambao ni Kaison Company Limited kwa msaada wa photocopy machine ambao utasaidia katika uchapaji wa kazi mbalimbali za darasani pamoja na mitihani. Kipekee kabisa tunapenda kuahidi kwamba kupitia vitu hivi mlivyovitoa hamjapoteza muda wenu, Bali mmewekeza sehemu sahihi. Sasa tutalithibitishaje hili? Kwa kusoma kwa bidii, kwa hali na mali, usiku na mchana, kuhakikisha kazi ya vifaa hii inaonekana.
Inatosha. Ndio.
Wakati dada mkuu akiyasema hayo, wanafunzi zake walikuwa wakimshangilia mno, kumaanisha yanayosemwa yatakuwa ya kweli. Akizungumza kandoni mwa hafla hii, afisa elimu mkoa wa Mara Mwalimu Makwasa Bulega alisema kuwa agizo la kutolewa chakula cha mchana katika shule zote za umma mkoani Mara lilitolewa tangu Disemba 2024 katika vikao vya elimu ngazi ya mkoa, na jambo hilo linafahamika na walimu wote. Kikubwa, aliendelea kuwakumbusha wakuu wa shule wote kutimiza jukumu hilo kama walivyokubaliana kuhakikisha mkoa wa Mara unaongeza asilimia za shule zinazotoa chakula cha mchana shuleni, maana hadi Disemba 2024 mkoa wa Mara ulikuwa na asilimia chini ya 60.
Aha, J-Mo, Bongo Records, Maisha boarding, ulimwengu ndo mama. Maisha boarding noma, Jemo nimesoma na ndo nilipolipata neno ulimwengu ndo mama. Primary school pass, sikuwa na nyota njema, ikabidi nikasome boarding kuziepuka lawama. Mimi ninavyoona maisha boarding yana raha na noma, ila wanafunzi wengine kwao hayakuwa salama. Kama wewe form 1 shida kibao utapata, kuna kuibiwa, kuna adhabu, maisha kama vita. Siku za mwanzoni ni siku za kufanya tathmini. Niliogopa sana mambo kupiga simu chooni, viongozi wenyewe wazamu hawana akili timamu, bakola mtindo mmoja mpaka fulani atoke damu. Hapo binamu sikugoma,
Mtayarishaji wa makala haya alipopiga hesabu ya siku zilizosalia kufika Mei mosi 2025 alibaini kuwa ni siku chache. Kwa hiyo shule ya sekondari Igwe ina jukumu kubwa la kuhakikisha chakula cha mchana kinatolewa shuleni hapo ili kuondoa hiyo aibu ya shule iliyopo jirani na mgodi, lakini chakula cha mchana hakitolewi kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kutokutolewa chakula hicho cha mchana katika shule hii ilimpa tabu kidogo mtayarishaji wa makala haya na kusababisha kumvuta kando wakili msomi mmoja ambaye alikuwepo katika hafla hiyo, huku alijitambulisha kuwa na yeye ni mwana Tarime. Alimaliza kidato cha nne mwaka wa 2015, sasa ni wakili msomi.
Uji bila sukari ni mchemsho sembe na maji. Shule na kantini kuna chai, bila kushangaa itakubidi umeki ule fresh ili usife njaa.
Ukisema kwamba mgodi uchangii, tutakuwa tunawapa mzigo mkubwa ambao sio kwa kiutaratibu. Ila kwa sababu mgodi unatoa sehemu yake na sehemu hizo ambazo ni fedha na vitendea kazi, na asilimia kubwa ya shule za ambazo zinazunguka mgodi zimekuwa sponsored na mgodi huo. Kwa hiyo kwa namna fulani mgodi unachangia. Ukija kwanza kwenye kazi kubwa, labda naweza nikasema ni utekelezaji kwa viongozi. Asilimia 90 ya vijiji vyetu, nadhani kuna vijiji vina zaidi ya bilioni 1 na point. Sasa kwenye utekelezaji ndio unakuwa hafifu. Na tambia kwamba kwa sisi wazawa tunafahamu kwamba kidogo elimu sisi sio kipaumbele sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda hali inabadilika. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa nafasi ambayo tunaipata, tunawasilisha mawazo yetu kwa viongozi, tunawashawishi, na nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda watabadilika. Lakini kusema kwamba changamoto ni mgodi au ni serikali kuu, hapana. Ni sisi tu ngazi ya hapa chini.
Sisi ni Tanzania mpya.
Baada ya maelezo haya, wanahabari wote waliingia garini kurudi Musoma mjini, na yeye MwAnA kweTu alipofika Musoma mjini kuyatayarisha Makala haya.
Nikienda Tarime,
MwAnA kwetu upo, kumbuka tu chakula cha mchana kitolewe mashuleni. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
naipenda TAMISEMI kila niendako naikuta. Naipenda TAMISEMI kila niendako naikuta. Nikienda na Igwe naikuta, naikuta. Nikienda Nyamongo naikuta, naikuta. Nikienda Musoma naikuta, naikuta.